Every story has a fun, wacky side. Classic 105 Kasheshe.
How are you? How was your weekend?
Ah, fantastic.
What were you up to?
Ameona hiyo story ya Jesus of Tongaren.
Was he crucified?
Alisema hawezi kufa mara mbili juu ya shida zenyu, madhambi zenyu.
Hawezi kufa mara mbili. Tujisaidie.
Sheshe.
Now, there's a fellow who's been trending the entire weekend. Nafikiri Saindi atakuwa chairperson wa men's conference. Anaitwa Hakim.
The footballer.
Wewe jamaa wa Morocco.
Yes.
The wife who is an actress akamsue for divorce. Ndio wagawane 50-50. Akasema pesa yake yupatia mama yake 80%. Yeah?
Yes, all of his money is in his wife's name.
He's a player for Morocco, eh?
His mother's name.
Anachezea PSG. Alisema hata nguo ni mama yake anamnunuliaga. Chiangai. Hana kitu. In fact the lady ndiye anafaa wagawane 50-50.
Za mwanamke.
Hivyo ndio koti inasema. Je, hana kitu. Pesa anaikiwa na mama yake.
Me, ladies, you need to find a way around this thing.
Mimi nilijaribu kupatia mama yangu pesa kurudisha na haikuwa mingi, akaanza kuniambia vile hiyo mimba yangu karibu imuue. Weza umbua. Sasa
Ati ile mimba yako karibu imuue. I say, King'ang'i, you're just wrong.
Kunirudishia na ni pesa yangu. Ananiambia akikumbuka kwanza vile baba yangu alikuwa amemsumbua na hiyo mimba yangu. Akaona nako hospitali, akuwa analala, karibu akufe. Ai mwenye.
Yeah.
Sasa unashindwa sasa hii pesa utachukua aje na ilikuwa
How much was it? How much was it?
Hata ilikuwa imefika 5000.
Ah.
Did you see Mang'u High School ilipewa ndege wewe? Ndege.
Aye.
A whole ndege. Ni Boeing ama mnaita Embraer ama mnazitaka aje?
There's such a big difference between those names.
They were given a ndege ya shule, I think.
A functioning aeroplane.
Yes. Imeleta shida, kuna wale hawataki kusikia hiyo story.
Hiya, by the way, there's a picture here, and it's written Mang'u High School, and it's at JKIA.
Yes. Yes.
Where were they given a plane?
I'm sure, well, that's one of the alumni who was there. You should be happy wewe shule yenu mlipeana nini also. Unajua pia unafaa kujiuliza before kwanza ukasirike. Nyinyi kama alumni, have you met your alumni? Watu mlikuwa mnasoma nao. Mimi nimetafuta watu tulikuwa tunasoma nao hata government offices siwaonagi. Hata walikuwa wanasema nyamaza tusome. Sijui walienda wapi. How they have wako na ndege na iko JKIA. But you know they do aviation.
Yes, they do.
Yes, so ni kumaanisha practicals wanafanya za ukweli. By the way, shule yenu bado wanafanya stomata, wanapanda maua huko. Agriculture. Wale tulikuwa na tuplot shule twa kupanda sukuma.
What have you done for your former school?
What have you done for your former school?
What have you done for your former school?
Mimi bado napambana, niliwaambia waningoje narudi. The last time we had an alumni, tuliona wengine wameendelea kutuliko. That was the last thing. But if Mang'u alumni wameona wanunuliane ndege ama wapeane ndege ya kweli and is functioning, wacha makasiriko.
Ndege.
Wewe jiulize na wewe mmejengea shule choo, because zile choo vile uliziacha ndio ziko bado zinanuka. Shangai. Dining hall ule cook bado yuko, ako na maso. Nyama ni ile ile. What have you done for your school lately? That should be the Homa imekimenda.
Kiangai wapi?
Eh?
Hii homa yako.
Unafikiri inafaa kupatiwa nini ndio iondoke?
Kiangai. Me have really suffered by the way.
But today, do you know siku ya leo ni kama leo ni ile siku Judas alibetray Jesus. On a Thursday like today, akasema ule ndio ule jamaa. Na akapewa 33,300 bob. Akasema ni ule jamaa, ule mzee naenda kuhug ni huyo. So leo usijaribu kuhug mtu, wanaokusaliti ni hawa hawa mko nao. Usitos na mtu. Wale wanafiki wale wakutakii maasidi viwembe, wengine tuwajua, wengine hatuwajui.
Hagi hakuna leo.
Wale meketi nao, hao ndio wao wanakusaliti.
Hakuna hegi leo.
Hakuna hegi, usikae nao, usile nao. I was just reading a report here. Bill Gates reads around 50 books a year.
Bill Gates.
Yeah.
Elon Musk.
Huh.
Si yule wa kale kagari.
Yes. Inaitwa Tesla.
Imefika Kenya by the way.
Teslas. There's only one.
Okay. He reads 2 books a day according to his brother.
A day.
Yes, according to his brother. Warren Buffett
Buffett, yeah, Warren Buffett.
spends 5 to 6 hours a day reading. Mark Cuban reads for 3 hours every day. And these are billionaires and they create time to read. Na wewe hapa kama Mkenya pia una take time kusoma watu.
Really?
I think kuna wakati Kenyans si wote tulikuwa hatuna pesa.
Why?
Just like that, apart from nyinyi, lakini wale wengine, wale ambao tumearrive Nairobi, I think all of us hatukuwa na pesa.
In
Chapati twice.
a year.
April, December. Wacha sasa hii chapati inakuwa abused.
You never used to make cake every week.
Keki toka keki tulikuwa tunakula kwa harusi na ni kuana hapa tukinyanyang'anyana.
As we used to have, my mom had a bakery. So we'd had like 50 queen cakes and at least 2 big cakes made every week.
We are sorry, we are sorry. We are...
And so they used to carry for break time, my queen cakes.
Wah, hiyo nabeba malenge hapa.
Makigaki.
Unajua kuna wakati kila mtu alikuwa na side wall. Ilikuwa inaitwaje? Ile wall unit.
Really?
Iko na vyombo za wageni. Mlikuwa na hiyo vitu vya wageni haziguswi na mtu, vyombo vya wageni mpaka siku ile wageni watakuja.
We had China.
Huh?
We had China.
China. China ni?
China is expensive crockery. Yeah.
Wah!
At the China, you think it's a country?
Ha, ha. Vijana ujue watoto walikuwa kukunywi chai na kikombe ya glass. What was that by the way? Kikombe ya glass. Ile ya kushika hivi, ile unachomeka ile clear. Unajua hiyo kikombe ya chai?
Yes.
Hiyo ilikuwa ya watu wazima. Wale wengine kuna ile ya mabati.
So what do you drink tea with?
Wacha hata nataka kukumbuka mambo hizi mashida tulikuwa hata I don't know.
Anyway, you're here.
We are here.
That's the most important thing.
Ni Mungu, ni Mungu.
You're here.
And if we did mpaka sasa tutasonga mbele. No, maana kuna generation inaitwa JC,
Not JC, Gen Z.
Gen Z.
Ati Jay-Z.
Unawajua?
You're such a mshamba. We ushagige.
Unawajua? Hawa wanakuwaga hapa Homeboys. Unaona?
Yes, they're not called Jay-Z, they're called Gen Z, Generation Z.
Now, there is a generation. Wajua sisi tumeisha sisi. Watu wa Moi, watu wa Kenyatta, we are finished. Sisi ni millennium. Sisi ni millennium. Sisi ni generation millennium.
Uh-huh. Uh-huh.
Ama tunaitwaje? Kama ni si ni millennium.
Millennials. Yes.
Wazee, si ni wazee wa over 40.
Hawa ni Jay-Z.
Sasa hawa Jay-Z, wacha nikwambie Maina.
Wakimuda gicagi.
I don't know, but let me tell you, this was, wajua sisi ni waoga. Si we cannot demonstrate, hata tukifinyiliwa, we don't know our rights. Haka ka generation kanakuja Jay-Z,
Gen Z.
aki yao. I don't know what we need to do something about the boy child, because the girls are very empowered. Ulisikia jana ule alipeleka askari wa Kanjo mpaka akafika mwisho. Sasa imagine your son anakuleta huyo. You tell me any boy child atamanage huyo.
Akuletee huyu nyumbani akwambie this is my wife.
Unasikia? Na wajua anaongea na askari wa Kanjo.
Yes.
Na unajua askari wa Kanjo amejinyenyekeza.
Cannot believe it.
Na kuna vitu alikuwa anamwambia hapo. Toka ama twende go.
Ngong wakina Melvin Andati.
Eh? Eh?
We Melvin nani huyo?
Yeah. I don't know what you're going to do about the boy child,
Metagwo Generation Z
but the girls who are coming up, very empowered.
are crazy.
Na angepelekwa mpaka Ngong. Twende.
Classic 105 Kasheshe.
Can we agree Kenyan music ni yetu, ni yetu na tunaipenda and it's our culture? First of all, Sauti Sol.
Soulfest was unbelievable. Well done, BN and the gang.
And next time usijaribu kuja saa 9 watu wakiwa wamelala, wengine ndio wanaamuka, wengine wanaenda kanisa.
You guys did well.
Sawa Savara, BN.
Wakuje saa 5.
Kuja piga kama nini, Ohangla, ingia 7. Piga.
But well done.
Shikanisha.
It was a good show. It was a good show.
That was amazing.
Well done. Well done.
And of course, Naifest.
Soulfest, well done. Yes.
Hii ya Sakaja, Governor Sakaja.
Nairobi Festival, again, well done.
That's a culture we need to build.
That is true.
That's our music. Hata comedy.
Zote zikuje zikikuja akina Abel Mutua mkurugenzi, Mamito
True. True. By the way, Sakaja ungeshikanisha kila all these things, Soul Fest, nini, all these comedy shows ungezileta pamoja and make it a 1 month festival of celebrity in Nairobi.
na Lafest. Yes, and we are here to support you. You know, they say the only thing that never changes is change itself.
Yeah.
Ulianzia career wapi ya radio?
Capital FM.
Unasikia vile mlikuwa, unajua siku anasikia mnaongea nini? Up to today kuna saa ingine unaongeaga hapa wewe na Caroline. Sielewi mnasema nini. Now jana Capital na mnafundisha kwa kupronounce Capital FM 98.4.
Capital FM. No, hufunzi kupronounce. They just see if you're good in your diction.
Na nilienda huko nilianguka vibaya sana. Sasa they introduce as part of product diversification. Kutakuwa na bulletins za Kiswahili
On Capital.
on Capital. Ewe, na unajua hivyo ndio Classic 105 ilianza.
It's called Capital FM.
Capital.
Capital FM.
Ni sawa sawa, Capital FM ni sawa sawa. I'm just here thinking to myself, hiyo Maina amefikiwa usome news zile Tina Masika amekufanyia ka script hapa. Eka hiyo kanini mnaekaga, weke hiyo bulletin ya Kiswahili ama ufutwe mara moja. Sasa hapa tunasikiza. Eka Classic alafu usome hiyo ya Kiswahili. Haki yao. Wacha kurehearse, soma.
Classic 105 in the headlines. In the headlines.
Seneta wa Nandi Samson Cherargei anasema maafisa wa uhamaji waliomruhusu aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i kusafiri nje ya nchi wanapaswa kuchunguzwa. Ah, I'm an expert. Come on now. Nipigie makofi. God damn it.
Hizo na habari zingine. Ay, ay, ay.
Ah, get out of here.
Ay, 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 ay.
Ulifikiri utanikamata hapo?
Nilikuwa nafikiri nitakushikia hapo.
Let me tell you, you cannot work with Willy Mwangi and not become proficient in Swahili.
Yeah. Come to think of Willy Mwangi.
So there's going to be Swahili news on Capital FM.
Bulletins za 5 p.m.
Nani atakuwa anasoma hao wazungu?
Sasa wazungu hapo ndio kazi itakuwa. Hapo ndio nasema get that woman. Mama mwingine amekuwa akisema hapa mtoto wake ako na stress na ako 10, 11
Stress, eh?
ya maisha. Unajua watoto wa siku hizi wana rights za, wanajua vitu kama depression.
10 years old.
Yes, 10 years, 11, and I feel useless and he needs to find something for himself.
Ako na stress ya maisha. What do you mean to find something for himself? He's 10 years old.
He is feeling useless, he's depressed. Na analala kwa baba yake. You know, they are made to think a lot of things kama watu wazima. Na ndio unaona hapa Maina. Yeah?
Eh.
The way we were brought up, we were brought up in military camps.
Eh.
Because even for instance sasa unajua vile watoto nini hii demonstration inaendelea, hii maandamano, wale international sijui kama bado wako shule ama wanaendelea.
Yeah. Mm-hmm.
Nini wakati ulikuwa na hata COVID, so unajua watoto wa nini, watoto wa international waliendelea hiyo Cambridge.
Mm. Yeah. Yeah.
Wale wengine wa excuse me please, may I go to the toilet?
Yeah.
Sasa sisi hapo ndio inakuwa na pressure. Because like sasa watoto hawakusoma jana, leo na kesho. Watoto wa excuse me teacher, may I go to the toilet?
I am still stuck at a 10-year-old having pressure maisha. I'm still there.
Anasema anataka kumeditate. Anataka kuongea na counselor. Mimi mama yangu alikuwa anakupiga kofi.
Mamako ndiye alikuwa counselor. Eh.
Unaona madimdim.
Eh.
Yeye ndio counselor, yeye ni kinyozi. By the way, hata sijui alikuwa ni my mom was everything.
Eh.
Alikuwa pastor, alikuwa ndio anaosha watu, yeye ndio dobi, yeye ndio kila kitu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nyumba kwanza, na sijui kwa nini hiyo leso yake ilikuwa akikasirika haifungiki.
Eh.
Ukiona anaanza kuiadjust.
Eh.
Ah, kuna mtu anakomongo hapa. Ah.
I swear life has changed. Good morning, Mwalimu.
Morning, Mr. Maina.
How are you doing today?
Right.
Umetoka wapi saa hii?
Nimefinya badala ya snooze nikafinya stop.
Because every story has a fun, wacky side. Classic 105 Kasheshe.
Unajua mimi nilifika nyumbani saa ngapi?
Saa ngapi?
3:30.
Hey, how was fabulous?
It was amazing.
It was fabulous?
3:30 is when I got home.
And you managed to get here?
This work.
You got them. You need a pay rise. You need a pay rise kama hii ya MPs naona wameongezwa watakuwa napata almost 1.7 million.
1.9.
For some members.
Per month.
Yeah.
Na sichukue waheshimiwa. Mheshimiwa Maina.
Never ever.
Eh?
Never ever.
Now they'll be earning almost 1.9 million. Monthly salary 725,000, committee sitting allowance 120,000, car maintenance 356,000, mileage 462,000.
And we in the wrong jobs.
Tuanze kuwa tunafaa kuwa waheshimiwa.
Tulikosea nani?
How long it takes you? What it takes kuwa na mtu mmoja for more than 20 years?
If they can imagine.
Eh? Mtu mmoja mnaamuka, mnaangaliana, mnakuwa brothers na sisters. You know, even matter mimi,
I swear be this marriage thing, guy.
before I got married, I used to think sasa, kumbe nimeoa chef, nimeoa mdobi, mtu wa kudobi, nikiingia late niko na askari wa kunifungulia, ananiwapashia moto chakula. Hizo vitu zinachenjigi Maina, zina change. Unapewa funguo yako, utajifungulia. Ukiamuka mapema, we amuka uende. Ukikuja hivi late, don't wait for people. Hakuna askari umeandika.
Then why do you get into these things?
Do you expect people to live your life? You know, it's companionship. And people need to be told by the time you get married that you are getting a companionship, a partner, not a servant. So when you see someone with someone for 10, 20, 25, 30 years, okay.
That is so disturbing.
Why is it disturbing, Maina? Wewe utaamua?
Oh, zile shida naona ukipitia wewe.
Eh? Wacha zinaishaga hizo shida zina utamu wake.
Ziko na utamu. We enjoy hiyo utamu peke yako.
No, once upon a time, there's a story you tried sharing with me. So yesterday I managed to follow it up. You see, in 1968 in Mexico Olympic Games, there is a Tanzanian athlete called Stephen Akari. Stephen Akari alitumwa na serikali yake aende akimbie marathon. He finished 1 hour later after kila mtu ametoka na ametoa mpaka hizo banners. Kila mtu ameenda nyumbani.
He was the Eric the Eel Watene.
Yes, of course, akina Kipke mimi, Kipke wewe, Kipke sisi sote walikuwa shamaliza kitambo wakamaliza.
Why did he finish an hour later?
No, he got an injury, akaumia mpaka shoulder, his knee.
Alianguka hapa.
Alianguka. Ni marathon. Akakimbia. Akakuja, akakimbia, akakimbia. Sasa hata watu washaenda nyumbani, wale watu wamengoja ni organizers, uturudishie badge.
Ili umevaa hapo.
Wewe, because sasa wewe, sasa tutakusaidia aje? Na giza imeingia. 1 hour later, Stephen Akari akakuja. So he was asked by reporter, wale walikuwa wamebaki kidogo, wewe mbona una bidii hivi, mbona umeng'ang'ana, kuna watu 75 wametoka. Akasema hakuwa anataka kuongeza hiyo list. Alisema yeye taifa yake ya Tanzania ilimtuma huko 5000 miles away to finish the race, not to win the race. Mungu atusaidie tumalize hii safari. Aki. Teachers at the Murumbe High School, Embu, they are currently receiving treatment after a Form 1 student, Amono, added Viagra kwa chai ya saa 4 staff room.
Two.
Where? Form 1. Form 1.
The mono strikes back.
Eh? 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 Someone who should never be heard, just be seen. Unaeka hiyo kitu kwa walimu. Unaambiwa upate S standing. A imesimama. Unataka kusimamisha walimu. Eh? Form 1. Mono. Eh?
I swear, King'ang'i. Anataka walimu wote wasimame.
Eh? Unataka hema kila mahali. Form 1. So umefurahi kuona headmaster akijoin scout ameweka hema. Eh? Form 1.
I swear this is crazy. I cannot do this.
Eh? Mono. Creatures which should be seen but never heard.
Oh my God.
Eh?
I swear.
Eh?
Anataka kuona hema kila mahali.
Eh? Unaambiwa uweke upate A standing, unataka walimu wa kufanyia hiyo kazi. Form 1. Mono. Ewe.
Kaa chini, you get sick of the strong ones. Kamata ulimwengu, shika ulimwengu.
Huyo mono. Walimu walikuwa wanatembea na Abdallah.
Hawezi funikwa hata hospitali. Zile hema wamedunga.
Hospital. Ekiwe na kiru akwire
Na juzi tulikuwa tunaongea na yeye hapa.
Yes. He was the most friendly person you could ever meet. He even survived Westgate. He was there.
Imagine.
He survived Westgate, the attack on Westgate. He was there during an activation for East FM. Him and his wife. And he gave their testimony. If you can just go to YouTube and look for Alim Manji, you'll be amazed. His story is just incredible. He did so much. He loved his wife. He loved his family so much. Couldn't keep his eyes off his wife. He worked with her every morning. He was a quiet guy, but bubbly. And to the entire East FM fraternity, to his family and friends, and to Radio Africa and all our colleagues, pole sana. Because Alim was a gentle giant. He loved what he did. He always had a smile on his face. He had a kind word for everyone. Kamal Kaur, I know you're really feeling it. Seema, Alim's wife, you know you're the sweetest girl ever. And this morning we say, pole sana, we shall be together in this difficult period. For some reason, he knows, and only he knows why it was Alim's time. But pole sana to the family and friends affected, colleagues as well. We are here. Death, the finality of death is crazy. Me, what Alim taught me is that every day you're alive, do something to make it worthwhile. And that's how he lived his life after surviving Westgate. He realized every moment alive is worth it. And he survived Westgate because he answered to the terrorists in a language only they understood. Rest in peace, Alim Manji. To family and friends and colleagues, poleni sana. Kukula fare ulianza in the 20s.
Na kama ukuji surudishie mtu pesa yake. Useme sikuji, lakini take your money.
That's never gonna happen. That's never gonna happen.
But there's some good news. Kenya Airways has increased its flight to London 14 times a week.
Yes, but they saw that yesterday.
That's very complete.
You know, you were right, but they made a profit, eh?
They are going to make... Wasijaribu kusema wana pesa sasa.
Well done. Kenya Airways, Kenya Airways, well done.
Sasa wanipatie hiyo visa walikuwa wananinyima.
You're not going anywhere.
Hata nikienda, now I can come back.
Let me ask you.
Now I can come back. Back then, I'm not sure.
At your age, you won't come back.
Back now I can come back.
What are you coming back for?
Now I can try to come back. Back then singerudi, lakini sasa there are chances I might come back.
Now you can try and come back.
Lakini, oh, well done.